Alafu kuna kitu nilikuwa ninaambia watu ya kwamba unapoona mtu anakuletea mazawadi, zawadi aina mbili tu ndo zimetajwa hizo. Yaani anapokuletea manguo kwa wingi na pia chakula kwa wingi, mpaka ufikirie mara mbili. Maana Biblia kuna vile inavyosema, inasema hivi: adui yako mlishe na umvishe. Kwa hivyo kama adui yako atakuja kwako na njaa, ni umlishe, umpatie chakula akule. Na pia kama manguo hana, pia mpatie manguo avae. Na hiyo ni qualification ya mtu anayetaka kuingia heaven, mtu anayetaka kwenda mbinguni. Bila hiyo pia mbingu unaweza ukaiona kwa mbali. So ni mpaka ufikirie mara mbili. Mungu naye ana mitihani. Mtu adui yako, adui anakutesa, anakuua hata usiku, anakaa kwenye vikao, anakusengenya. Yaani hawafurahiki maendeleo yako, hawafurahiki kuinuliwa kwako. Yaani huyo inasemekana akiwa na njaa, mlishe na mvishe. Na inaweza kuwa alikaa kwenye vikao akakusengenya, maneno yakaja yakakufikia na ukajua. Hiyo hiyo tu qualification ya kuingia mbinguni ni umpende huyo adui yako na umlishe. So yafikiria mara mbili. Na hii si tafakari ya mbabu, ni the Bible says, ni Biblia inasema adui yako mlishe na umvishe. Bila hiyo mbingu utaiona kwa mbali. So mimi tu nilikuwa nina hayo, sina mambo mengi. Bwana akubariki sana na akutendee mema unapoendelea kutafakari hiyo polepole. Shalom.